Kipenga kimeshasikika, jiandae kisaikolojia. Mtanange wa Vodacom Premier League, lolote inaweza kutokea. Naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Ahmed Hassan. Tutakuletea mtanange huu kwa dakika zote 90. Nani ataweza kupata matokeo mazuri? Tusubiri tuone. Anaondoka sasa Simon Msuva, anatolewa Tambwe,
Piga pengine ilikuwa ni tofauti na mipango yake.
Amis Tambwe anamtafuta Simon Msuva. Aaron Kalambo goalkeeper. Obrey Chirwa goal kick.
Mchezo umekuwa na kasi kwa timu zote mbili zikicheza mchezo wa wazi kufunguka zaidi. George Lwandamina huyo kocha mkuu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans akionekana kuelekeza jambo, lakini utaona Tanzania Prisons kama vile wameanza kupata ofa ya Meshack, kwa maana ya kusema wamemwanzisha leo mchezaji mwenye kasi,
Msuva, Juma Saidi Makapu, Msuva, Hassan Kesi, Makapu, Msuva wanajipanga Dar es Salaam Young Africans wakiwaandaa kisaikolojia Tanzania Prisons wakitafuta bao. Bosu anateleza, amekwenda hewani kwelikweli. Kevin Patrick Yonda, Juma Saidi Makapu, Taban Sikara Kamoso, Hassan Kesi Ramadhan kwa Togo. Sio kwamba anatoka Togo, anacheza timu ya taifa ya kandanda ya Togo.
na hata katika michuano ya Afrika mwaka huu tulimshuhudia, japo hakupata nafasi ya kucheza, lakini aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Togo.
Kwenye kideo alionekana dakika ya 12 bila bila, yuko chini
Victor,
Victor Hangaya yule.
kilichomleta yeye ni kuamshamsha. Lazima uwe na udananda.
Kazi kwelikweli. Anatolewa kijana yule taratibu kabisa, Meshack Seleman akienda kugangwa, pengine amekuwa fiti, akisubiri tu aweze kuingia kuweza kuendelea na mbungi hii. Michael Ismail,
Na kinachowasaidia Dar es Salaam Young Africa katika ile idara ya ulinzi ni kwamba washambuliaji wa Tanzania Prisons wanaonekana kuwa wachache. Victor Hangaya pamoja na Meshack Suleiman mara nyingi wao ndio wanakuwa pale katika safu ile ya kushambulia. Kwa hiyo Yanga wanajitawala sana na kutamalaki mno katika eneo lao la ulinzi.
mipango imeshakufa. Geoffrey Mwashuya alitangulizia mwenyewe chenga ya kizamani, imekuwa fundi wa hizo kweli kweli enzi hizo.
Unamwambia tangulia naje au tangulia nakuja.
Lakini akaipiga ndivyo sivyo. Dakika zinazidi kwenda, hakuna bao. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakilitetea taji lao. Kamsoka anaangalia Mwashuya, save ya maana sana anafanya Aaron Kalambo.
Ni uhakiki mzuri sana, alimimina ile Geoffrey Mwashuya, ilikuwa inakwenda kwenye kimo cha ngamia kule, akisimama anagusa pale, lakini anahakiki mpira unakwenda nje. Kazi nzuri sana, na ilikuwa kwenye mipango ya Yanga.
Kona jaza Mwashuya ndani kule, Kamusoko Msuva jaza ndani kule, cheza goalkeeper kalala zake Chali. Aaron Kalambo heka heka langoni kwao, lakini wako salama.
Inawezekana ameumia, lakini pia huu ni ujanja wa walinda milango. Utaona kwa dakika hizi lango lake limekuwa mashakani sana.
Anajitangulizia mwenyewe, amefanikiwa hiyo sasa. Pasi muru Atambwe
Anachotakiwa kufanya Benjamin Asukile yeye anatambua kabisa kwamba uwezo wake wa kukimbia ni mdogo ukilinganisha na Simon Msuva. Kwa hiyo anapoondoka aweke mlinzi au awe na mawasiliano.
Chaza Majalo ndani kule, lakini wapi? Juma Saidi Makapu, Mohamed Samata,
Benjamin Asukile awe makini sana kwa sababu tayari ana kadi ya njano. Wachezaji wa Yanga ni wajanja mno kwa sababu watu kama kina Obrey Chola Chirwa wamekuwa na uzoefu katika mashindano mbalimbali ya Afrika. Lazima awe makini, anaweza akaigharimu timu yake akionyeshwa kadi nyingine ya njano, na yeye ndiye kiranja katika mchezo huo leo.
ni free kick ya Msuva, jaza ndani, poteza nafasi ile Juma Saidi Makapu, ila ngezama nayo ingeenda moja kwa moja.
Angekwenda tu mzima mzima.
Kimenya anachanja mbuga. Michael Ismail anamwekea njiani, anaondoka vizuri Meshak. Meshak! Oh! My God. Kwa nafasi maridadi sana hii kwa Tanzania Prisons. Saba zimekwama.
Hii ni nafasi ya dimu mno. Alitulia na akapenyeza pasi mujarab, naye hakufanya ajizi, alikimbia akaingia katika boksi, lakini mpira ulikatika ukaenda nje. Miongoni mwa nafasi nzuri mno ambazo wamezipata na wameshindwa kuzitumia tu pengine, lakini mahesabu
Meshak Seleman 10 kwa ya matambo ya msimu huu. Anaendelea kupambana kweli kweli.
na hii ndio kusema moja kati ya kazi ambazo ameingizwa Juma Abdul Jafari Mnyamani amezifanya. Alipewa na Obrey Chola Chirwa, naye akamimina bila ajizi. Hamisi Jocelyn Tambwe akagaragara nao hewani, unakwenda kuzama katika kimia. Moja kati ya magoli ambayo yamefungwa kwa mipango, ufundi na utaratibu haswa. Juma Abdul Jafar Mnyamani, hii ndiyo kazi ambayo alipaswa kwenda kuifanya na ameifanya ipasavyo. Hamisi Jocelyn Tambwe anakuwa na goli la 10 sasa, anazidisha ushindani kati yake na Simon Happygod Msuva ambaye ndiye kinara kwenye timu hii ya Dar es Salaam Young Africa.
Bao la 10.
Vile hawajarejea katika mchezo wao na
Haruna wanaondoka. Haruna bado anamwekea vizuri Geoffrey Mwashuya. Mimina Majalo ndani kule. Tambwe, Obrey Chirwa, yes it is goal! Obrey Chirwa! Obrey Chola Chirwa anaipatia Dar es Salaam Young Africans bao la pili. Vodacom Premier League. Mambo yananoga kwa Yanga, mambo yanabadilika kwa Tanzania Prisons. Obrey Chola Chirwa bao lake la 10, ngoma tunaona Hamisi Tambwe 10-10.
ni kazi moja nzuri sana aliyofanywa na Haruna Kizimana ni Onzima. Geoffrey Mwashiuya hakuwa na ajizi, alimimina Tambwe akajitwika, akenda akapiga kile kichwa mtambarizo. Obrey Chola Chirwa, moja kati ya mabao mazuri mno. Hiki ni kichwa mtambarizo, lakini tazama mipango ya Yanga. Tambwe alijitwika, Obrey Chola naye hakuwa na ajizi, akautambariza moja kwa moja katika kimia. Mabao yanatokana na ufundi, lakini pia nilikwambia ubunifu wa hali ya juu wa wachezaji. Niyonzima ameonekana kabisa kutamalaki katika eneo la katikati kwa maana ya kutawala mpira, jambo ambalo linawapa kazi mno, na wamekuwa katika dhiki kubwa sana Tanzania Prison, hasa katika eneo lao la katikati.
Juma Abdul Tambwe Niyonzima anageuza upande kiusahihi kabisa. Murwa Geoffrey Mwashuya anamuona kwa usahihi Haruna Niyonzima. Kazungu Lampard Sabianka ni offside. Kasim Hamis Kamusoko, magharibi ya roho. Kevin Yondan sasa, Vincent Bossou wanagongeana katika eneo lao. Juma Abdul. Ushindi umestahili kwa Dar es Salaam Young Africans 2-0. Dakika 90 zimemalizika, Yanga wanakwenda kileleni kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Mnyama Simba anashushwa akiwa anasubiri mechi ya kesho dhidi ya Africa Lyon katika uwanja huu wa Taifa. Prisons wanapoteza mechi ya pili ndani ya msimu mmoja wa Vodacom Premier League. Walifungwa 1-0 kule Sokoine, wanalala hapa 2-0. Ukiachana na mchezo wa Aprili 22 kombe la shirikisho la Azam walilala 3-0. Rekodi inazidi kuwa hukumu, wamepoteza mechi.
Ni Yanga wamefanikiwa na hili ndio bao la kwanza, kazi ambayo alifanya Obrey Chola Chirwa. Juma Abdul Jafari Mnyamani, kazi ambayo alipewa kwenda kuifanya akaifanya ipasavyo. Hamisi Jocelyn Tambwe akajitwika mpira ule ambao ulipigwa na Juma Abdul Jafar, na utaona hii ni kazi ya Obrey Chola Chirwa. Haruna Kizimana ni Onzima akiyafanya aliyoyafanya. Tambwe akajitwika tena, Obrey Chola Chirwa kamalizia kichwa mtambarizo na kuifanya Yanga kuondoka kifua mbele, pointi 3 kibindoni na mtaji wa mabao 2 katika mchezo huu wa leo.